37, 38 zilizopita. Kwa hiyo tunaunganisha wote. Hata kama ikitokea mtu anafunga leo, bado ana portion yake ya kuchukua. Kwa hiyo kama siku zote ulikuwa hujafunga, anza leo, nenda kesho, malizia Jumamosi, kuna kitu chako kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amen. Haleluya. Mungu ni mwema. Naona kundi la watu. Naona kundi la watu. Yoram akasema, haya, mtwae mpanda farasi mmoja ukampeleke aende kuwaraki na kuwauliza, je, ni amani? Basi mpanda farasi mmoja akatoka awaraki akasema, mfalme asema hivi, je, ni amani? Yehu akasema, wewe una nini na amani? Geuka unifuate. Yule mlinzi akatoa habari akasema, yule mjumbe amewafikiria, lakini arudi tena. Ndipo akapeleka mpanda farasi wa pili, naye akawafikiria akasema, mfalme asema hivi, je, ni amani? Yehu akasema, wewe una nini na amani? Geuka unifuate. Yule mlinzi akatoa habari akasema, amewafikiria wala arudi tena. Na Biblia inasema, na mwendo huu, hebu sema mwendo huu, sema mwendo huu, sema mwendo huu. Yule mlinzi akasema, na mwendo huu ni kama mwendo wa Yehu, ni kama mwendo wa pasta mmoja anaitwa Luckson, mwana wa Yesu aitwaye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana huo mwendo sio wa kawaida. Mlinzi alipoangalia ule mwendo akasema, hapana, kwa huu mwendo hata kama sijamtazama aliyeko ndani ya gari, lakini huu mwendo unaonekana ni mwendo wa Yehu. Mwaka huu kuna mwendo Mungu anakwenda kuachilia, watu wataelewa ni nani anakuja, ni nani anasema, ni nani amesimama, ni nani anaomba, ni nani anahudumu, ni nani anatamka. Oh, haleluya! Hebu sema mwendo huu. Oh, sema mwendo huu. Sijui Yehu alikuwa anaendaje, alikuwa anaendeshaje lile gari. Inawezekana alikuwa anaendesha rafurafu, inawezekana alikuwa anaendesha vibaya vibaya, inawezekana alikuwa anatimua vumbi. Yule mlinzi ambaye alikuwa yuko juu ya ngome, maana kuta za zamani zilikuwa zinajengwa, mji unakaa katikati, alafu kulikuwa na malango. Yale malango yalikuwa na walinzi wa aina mbili. Kulikuwa na walinzi ambao walikuwa wanakaa chini ya malango na kulikuwa na walinzi ambao walikuwa wanakaa juu ya malango. Mwaka huu aina zote za walinzi watashughulikiwa. Walinzi waliokaa kwenye malango watashughulikiwa, na walinzi waliokaa juu ya malango watashughulikiwa. Sema watashughulikiwa, sema watashughulikiwa, sema watashughulikiwa. Usiogope, sema watashughulikiwa. Haleluya. Biblia yangu inaniambia wale walinzi wa juu walipoona kuna watu wameambatana, anaona kuna kundi la watu, akatoa taarifa, mfalme, ninaona kuna kundi la watu linakuja. Mfalme akasema, maana kwa kawaida kama kuna watu wanakuja, inabidi tuelewe ni watu wa amani au ni watu wa shari, ni watu wa amani au ni watu wa shari. Biblia inasema mfalme akaagiza mpanda farasi mmoja aende kuuliza. Alipofika kwenye kundi kina Yehu akauliza, mfalme anasema ni amani au ni heri au ni shari? Yehu akasema, sikiliza, wewe unajua amani wewe, maana Biblia inasema Yesu aliposhuka hakuja kuleta amani, alikuja kuachilia upanga, alikuja kuleta fitina, alikuja kuachilia nguvu, alikuja kuachilia moto. Baada ya maombi haya hauna amani na maadui. Baada ya maombi haya hakuna amani na wachawi. Baada ya maombi haya hakuna amani na nguvu za giza. Baada ya maombi haya hakuna amani na walinzi. Baada ya maombi haya hautakuwa na amani, hautakuwa na amani. Ninatangaza kukutenga na maadui, kukutenga na nguvu za giza, kukutenga na wachawi, kukutenga na warozi. Hakuna amani. Mwambie jirani yako hakuna amani, hakuna amani, hakuna amani. Hii kambi sio ya amani, hii kambi sio ya amani, hii kambi sio ya amani. Maana haya maisha sio ya amani, haya maisha ninayoishi hayana amani. Hii ndoa nilionayo haina amani, hatima nilionayo sioni amani. Na kama hakuna amani, na mimi Ninalianzisha na mimi leo ninalianzisha, na mimi leo nalianzisha, na mimi leo nalianzisha. Yeah! Gani? Unatamka aina gani ya amani unayoisema wewe ni amani? Dunia ina amani, amani gani? Hakuna amani duniani, hakuna amani duniani, hakuna haki duniani, hakuna haki duniani. Kila siku watu wanalia, waliookoka wanalia, ambao hawajaokoka wanalia, wanaofunga wanalia, wasiofunga wanalia. Lazima ieleweke mwaka huu, anayefunga ni nani? Anayeomba ni nani? Oh, haleluya! Nimekuja kumtangazia mtu mmoja, ngoja niwaambie, ngoja niwaambie. Elisha anasema akachukua mmoja kati ya wana wa manabii akampa chupa la mafuta. Kodaya akataza komaya rebotaka, akamwambia bro, chukua chupa ila mafuta, chukua chupa la mafuta, nenda nenda mpaka kwenye nyumba ya Yehu. Maana Biblia kuna sehemu inasema upanga utakaokoswa na Elisha, Yehu atauua. Oh, haleluya! Jioni ya leo nimekuja kutabiri juu ya mtu mmoja mahali hapa. You are going to be anointed in order to kill. Upako wako ni kwa ajili ya kuua. Upako wako ni kwa ajili ya kuua. Sijakuja kwenye kambi hii kwa ajili ya amani, nimekuja kwenye kambi hii kwa ajili ya shari. Nimechoka. Enough is enough. Inatosha. Kalabayaka. Beba, beba mafuta. Nisikilize. Elisha anamwambia beba mafuta, beba chupa la mafuta, nenda mpaka kwenye nyumba ya Yehu, na ukifika usimiminie ovyo ovyo, mkamate, mtoe kati ya ndugu. Ninawatoa leo, nasema nawatoa, nasema nawatoa, nasema nawatoa, nasema nawatoa, nasema nawatoa, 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 nawatoa. Kuna nini kwenye ndugu? Kuna nini kwenye ndugu? Wengine tumezaliwa nao damu moja, na ni hao hao wamekwenda kwa waganga kuturoga. Nasema hivi, wamelikoroga watalinywa wenyewe, wamelikoroga watalinywa wenyewe, wamelikoroga watalinywa wenyewe, wamelikoroga watalinywa wenyewe. Haikata ya chinja, yes. Who said chinja? Ni chinja. Anointed to kill. Upako wa Yehu ulikuwa sio upako wa kumfanya kuwa mfalme. So by that time Israel mfalme alikuwa Yoramu, Yuda mfalme alikuwa Ahazia, somebody Ahazia. Kwa hiyo upako wa Yehu ulikuwa sio kuwa mfalme. Upako wa Yehu ulikuwa na assignment kwa ajili ya kuua nyumba ya Yoramu. Baba yake alikuwa anaitwa Ahabu, mke wake alikuwa anaitwa Yezebeli. Roho ya Yezebeli lazima ife, lazima ife, lazima ife, lazima ife, lazima ife. Yezebeli die! Yezebeli die! Yezebeli die! Kabotaya bakata. Sio kama kuna mtu ananielewa. Sio kama kuna mtu yuko tayari kuomba. Akasema don't anoint ovyo ovyo. Hii assignment ni ya hatari. Usiweke mafuta katikati ya watu. Mchukue, mweke pembeni, mtoe. Nawaambia wapendwa, mkitaka kupona, tokeni kwenye hizo familia, hata kama umezaliwa nazo, toka kwenye hiyo familia, toka, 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 toka kwenye hiyo familia, toka kwenye hiyo kundi, toka. Hakunaga Mungu anamwanointi mtu katikati ya watu wengi. Sababu every anointing is special for every assignment. Kila anointing ina assignment yake. Assignment yako sio assignment yangu, huduma yako sio huduma yangu, upako wako sio upako wangu. Lakini jioni ya leo Mungu amenituma nimwambie mtu mmoja, unakwenda kupakwa mafuta ya Yehu, unakwenda kupakwa mafuta ya Yehu, unakwenda kupakwa mafuta ya Yehu, unakwenda kupakwa mafuta ya Yehu. Upako ulikuwa wa hatari. Hata aliyeagizwa kwenda kuchukua mafuta akaambia hivi, ukifika, ukimaliza kumimina, don't stay. So huu upako unaua yeyote, unaua yeyote, unaua yeyote, unaua yeyote anayejipendekeza. Komanda kataka babasa reba kataya shatalamataya.
Pendekeza kwenye maisha yako, anaondoka, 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 anaondoka. Elisha himself, Elisha mwenyewe ndio sender, lakini anatoa description, anatoa namna ya kufuata upako. Kuna baadhi ya maupako, fuata sheria. Usipofuata sheria unakuua. Hata kama wewe ni nabii, hata kama ni bishop, hata kama ni nani, kuna aina ya upako sio wa kuchezea. Upako wa kinabii sio wa kuchezea. Elisha, vitoto vidogo vinamtania, upapaa wa upaa, upapaa wa upaa, sema pumbavu. Akageuka, alipogeuka akawalani. Alipowalani Biblia inasema dubu walitokea mahali ambako haikujulikana, wakakamata wale vijana. Idadi yao walikuwa wangapi? 42. Nasema hivi, mwaka huu Mungu ataachilia dubu kutoka kokote kule uliko, waliokudharau,